Siku ya 20 ndani ya mwezi Februari mwaka huu 2026. Jina langu ni Nick Wanguche. Moja kwa moja tukiangazia zile taarifa ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa magazeti, tunaanza na gazeti la The Standard. Katika ukurasa huu wa gazeti la The Standard, taarifa iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa huu ni kwamba absentee governors. Hicho ndicho kichwa ambacho mwandishi pamoja na wahariri wameshirikiana ili kuhakikisha kwamba wanaibuka nacho Ijumaa ya leo kuwa absentee governors. Pale utaweza kuona kuna picha za magavana mbalimbali kutoka hasa eneo la kaskazini mashariki pa taifa la Kenya zikiwa zimezingirwa au zimezunguka pale kwenye ukurasa huu wa gazeti la The Standard. Pale ndani mwandishi anasema kwamba more than 500 billion shillings has flowed into marginalized counties since devolution, yet residents say they are still trapped in penury. While Mandera, Wajir, Garissa, Isiolo and Marsabit rank among the country's top spenders on development, critics argue the money has built offices, residence and prestige projects rather than roads, water systems and hospitals. Part of the problem is governors leading from Nairobi instead of the ground, where they can prioritize what affects majority of the residents. As billions are accounted for on paper, citizens are demanding to know where is the change on the ground. Hilo ni swala ambalo linajiuliza pale kwamba je, ni nini ambacho kinafanyika pale katika kaunti hizi, ambapo mwandishi katika ukurasa wa 4, ukurasa wa 5 pamoja na ukurasa wa 6 wa gazeti la The Standard anaelezea kuhusiana na magavana hawa kutoka katika kaunti ya Lamu. Kuna gavana Issa Timamy, kaunti ya Wajir gavana Ahmed Abdullahi, kunaye gavana Abdi Guyo wa Isiolo, kunaye gavana Mohamed Adan wa kaunti ya Mandera, kunaye gavana Nathif Jama wa kaunti ya Garissa, kunaye gavana Mohamed Ali wa kaunti Mahmud Ali wa kaunti ya Marsabit, kunaye gavana Benjamin Cheboi wa kaunti ya Baringo, kunaye gavana Jeremiah Lomorukai wa kaunti ya Turkana. Hawa ni magavana ambao mwandishi anaelezea kwamba hawajakuwa wakionekana au kufanya maendeleo katika kaunti zao wanazotoka, licha ya kufanya maendeleo katika jiji la Nairobi. Wengi wao wamekuwa wakiwekeza ndani pa jiji la Nairobi pasi na sehemu ambazo wanatoka, ambapo wakazi wamekuwa wakihangaika na kulalamikia ukosefu wa dawa hospitalini, ukosefu wa barabara pamoja na miundombinu ambayo inawafaa wakazi kutoka katika maeneo hayo. Kwa hivyo ni taarifa ambayo mwandishi ameizungumzia na kuipa kichwa kwamba absentee governors, kwamba ni magavana ambao hawaonekani pale katika sehemu ambazo wanatoka au zile kaunti ambazo wanatoka ndani yake, licha ya kwamba ni magavana basi wamewekeza pakubwa katika miradi yao kaunti ya Nairobi na maeneo mengine ya taifa la Kenya, licha ya kwamba wana kaunti zao ambazo wanapaswa kuzitumikia. Na pia vile vile kulingana na ugatuzi ulioibuka mwaka 2013 ni kwamba angalau kila kaunti katika taifa la Kenya iwe na mgao wake na ijisimamie kivyake na pasi na kutegemea ile miradi au mipango inayotoka katika serikali kuu ya kitaifa. Kwa hivyo magavana hawa, swali linaibuka kwamba je, hizi fedha ambazo zinatumwa katika kaunti zao au katika afisi zao za kaunti, je, zinatumika vipi au zinafanya kazi ipi pale ambapo hapaonekani kuwepo na miradi pamoja na maendeleo katika kaunti wanazotoka. Kwa hivyo ni taarifa utaipata ukurasa wa 4, ukurasa wa 5 pamoja na ukurasa wa 6 wa gazeti la The Standard ukizungumzia zaidi kuhusiana na kaunti hizi ambazo ni kaunti ya Mandera, Wajir, Garissa, Isiolo pamoja na kaunti ya Marsabit. Ni kaunti ambazo zimeorodheshwa pale kwamba zimekuwa zikipitia changamoto za kuwa na miundo msingi au kuwa na vile vifaa muhimu au mahitaji ya kutosha kwa wakazi kutoka maeneo haya, ambapo wakazi wamekuwa wakilalamikia, wengi wakikosa miradi na maendeleo kutoka kwa hawa magavana, licha ya kuwepo na ugatuzi ambao kila kaunti inapata mgao wake. Kwa hivyo ni taarifa utazipata katika ukurasa huu wa gazeti la The Standard zikizungumzia zaidi kuhusiana na hawa magavana ambao wametajwa katika ukurasa huu wa gazeti la The Standard kwamba ni magavana ambao hawaonekani katika kaunti zao au kazi haziendelei jinsi inavyofaa kwenye maeneo yao ya kaunti. Kwa hivyo ni taarifa ambayo pia vilevile inaibua maswali kwamba je, hizi fedha ambazo serikali inatoa ili kufanikisha miradi katika kaunti zao, je, zinaenda wapi na zinatumika vipi kwenye afisi zao za kaunti? Kwa hivyo taarifa hiyo utaipata kwa kina katika ukurasa huu wa gazeti la The Standard.